Kitu cha moto, maji ya moto, mboga ya moto. Chura sasa hivi akae kwenye maji pale bwawani. Chura anapenda maji, lakini sio ya moto. Maji yakiwa ya moto chura huwezi kumuona kwenye maji. Sasa hizi vyura wote pale Jangwani wanakaa karibu na lile jengo, hawakai kwenye maji kule. Yeye atakuwa anamwangalia mwewe akibeba bipsi za wachezaji wengine, sio klabu yake.
Na mwewe.
Sasa anakuwepo tena. Si balaa hilo? Wewe unamsikia anazungumza, ana raha ya maisha. Yaani mapema tu kabla mechi haijapigwa tayari mabalaa yashaanza, nyumba zinaanza kupasuka kuwa na ufa. Hii ni hatari, na hii balaa hii itaendelea mpaka mwisho wa msimu. Tunao na tutatamba nao.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikukaribisha sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Nimekutana hapa na Mnandi Junior kwenda kuzungumzia mambo mbalimbali ambayo yanazuka kuelekea kwenye dabi ya Simba dhidi ya Yanga dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Bwana Mnandi Junior, habari za muda huu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaenda?
Bweri wa afya.
Bure wa afya. Bwana, haya mambo yanaweza kuzuka mtandaoni, mara sijui mwewe kabeba nini kabeba nini. Haya mambo yakoje?
Hatari sana. Nasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Ukistaajabu,
Ya Musa utayaona ya Firauni.
hebu tupe mkata kwao.
Na mkataa kwao mtumwa. Mtumwa. Kinachoendelea ni kinastaajabisha, lakini pia kinafurahisha kwa sisi wadau wa soka. Ni vitu vya ajabu kwa vijana ambao wanazaliwa kipindi hiki cha 2020 kuelekea 2025, miaka hii, yani kwa watoto wadogo zaidi ya mtoto wa miaka 5 4, yeye kwake itakuwa jambo la ajabu. Kwa wale waliozaliwa muda kidogo ya hapo, wanafahamu hivyo vitu vipo. Na wazee wetu wametuambia yashawahi kufanyikaga miaka ya nyuma huko. Sio kwa sasa, lakini yashawahi kufanyika sana miaka ya nyuma. Ila kwa karne sasa tunaona kitu cha ajabu, lakini kawaida.
La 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 la. Lakini hayo yanayosemwa kwamba mwewe kabeba vitu hivyo, hizo story ni za kweli?
Sisi tumeambiwa tukue tuyaone, sio magorofa. Tuone vitu kama hivi vinavyoendelea duniani. Kwani ungekuwa tumboni ungeviona hivyo vitu? Lakini umetoka lazima utakutana navyo. Kwa hiyo ni sehemu za sisi ya kuvichukua na kuviweka kwenye mafaili yetu ili baadaye wajukuu zetu tuje tuwahadisie kuna vitu 1 2 3 tumeviona. Ndio maana historia. Kwa hivi ni vitu ambavyo historia tutawasimulia, na sisi kama tutafika huko inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutawahadisia wajukuu zetu. Yeah.
Ikoje hiyo?
Taarifa tumeiona inasambaa mitandaoni, tukaona tu labda ni propaganda, lakini kwa taarifa zinavyoonekana na video imesambaa sana mitandaoni, mwewe bonge la mwewe, si kwetu lile tunaliita makungule. Lile linaweza kumbeba mpaka jogoo wa kuku yule mkubwa kabisa ile.
We.
Linaweza kumbeba. Sisi tunaliita ile makungule. Lile kubwa kabisa, lina kucha zimejipinda hivi, likikugusa lile kama ndoano. Sasa na nyoa jamani kwa linapita pita. Unajua wenzetu mazoezi yao wanakofanya ni sehemu yenye miashoki mingi imetanda pembeni ya uwanja. Kwa hiyo walipokuwa wamepita pita, mwewe mule lazima asimame. Kwa hiyo kasimama kaona vitu fulani kama ndege fulani hivi. Amekaa sehemu, afu na watu walivyokaa kundi kwa pembeni kaona yule ndege yule. Ngoja nivamie nikachukua yule atakuwa msosi. Kwa moja kwa moja akaenda akatua pale, akabeba bibsi kama za wachezaji wawili, afu wale professional wale ambao wenyewe ndio kipenzi chao, wengine wametoka kufunga ndoa juzi hapo. Pap, akaanza kuruka nazo. Watu wakaanza kujadili inakuwaje? Katokea wapi? Katokea wapi kwani mwewe si anapatikana kwenye misitu yetu? Mwewe katokea wapi?
Wewe Mnandi utakuwa unajua wewe.
Mimi sijui. Ila mwewe kaonekana katua na kabeba bipsi. Na mimi sina uhakika, ila naona clip zinatembea mtandaoni. Tunauliza jamani kuna ukweli kwenye hilo? Na wenyewe wanaonekana wengi wao wanaanza kulalamika kama inaonekana ili jambo kama lina ukweli.
Huyu mwewe
Issue ya mwewe inaonekana kama ina ukweli.
huyu mwewe katumwa na nani huyo?
Hatujui kwani mwewe anavyokamata ndege wenzake katumwa na nani?
Si Jumamosi dabi?
Sababu mwewe chakula chake ndege wenzake.
Jumamosi si dabi?
Achana na dabi. Kwa hiyo unaniambia kama kuna dabi binadamu wasile, ndege wasile. Ndege aliona kama yule ndege mwenzake katua pale anastahili kuliwa, kaenda kutua kwenda kumchukua, kwenda kumfanya kitoweo. Sasa kuna ubaya gani? Ila watu watachukulia tukio tofauti, hawajawahi kuona tukio lile kwa kipindi hiki.
Mbona nyinyi mnafurahi kama mmefanikiwa hivi?
Tufanikiwe kwenye nini? Sisi sio nyuma mwiko babu. Sawa? Sisi kauli mbiu yetu Simba nguvu moja. Manake ni ushirikiano wa pamoja. Ukipokana huo ushirikiano wa pamoja, neno nguvu moja lifanye kazi. Lakini wao wamesema daima mbele, nyuma mwiko.
Na mpaka kwenye mwewe huko kuna ushirikiano nguvu moja, sio?
Umeona bwana? Huko kwenye mwewe sio kwa ajili ya ushirikiano wa Simba nguvu moja. Yaani huo manake ni nyuma mwiko, na mwewe akasema nyuma sio mwiko, kaenda akachukua ule mwiko akatembea nao. Kule nyuma kule kwenye ule mwiko.
Sasa
Mwewe katua na kaubeba ule mwiko, kaenda kupikia huko.
hilo linaashiria nini?
Liashiria nini? Waulize wenyewe waliobebewa bipsi ndio waseme, sio sisi. Kwani ulimuona mwewe katua kule Bunju kule? Angetua Bunju kaenda kubeba bipsi pale Bunju, tungesema kwamba yule mwewe sio kweli katua kwenye viwanja vyetu kaenda kubeba bipsi za wachezaji wetu kina Leonel Ateba, Haaland wa Tanzania, lakini hajabeba bipsi hizo.
Lakini mbona nyinyi mnafurahi sana wana Simba juu ya hiki ambacho kinasemekana kimetokea?
Sisi tunastaajabu kuliona lile tukio, tunaliona kama tukio la ajabu, Lakini kwa mimi ambaye nishaishi na hao ndege na wafahamu, tunajua kanuni zao. Wao wakiona kitu kinaashiria ashiria kama ya ndege au nini, yule anatua. Yaani ataenda kukibwaga huko tena, wafuatilie, wanaweza kugundua kaanza kuzibwaga wapi. Wewe wafuatilie fuatilie.
Au watakikuta kule kule kule
Wapi? Wakikute kule wapi? Kule wapi?
kule.
Wapi huko? Si mambo haya hatuna. Huu mwezi mtukufu si mambo haya hatufanyi. Yaani hii nikwambie tu kitu wajue wa Tanzania.
Sasa
Sawa, eh? Wapenda soka wajue. Simba masuala ya kusema kwamba wao wanatumia sana shiriki kwenda kupata matokeo, hivyo vitu kwetu havipo. Wenzetu wamepigiwa hesabu dabi karibia 5 hapa mfululizo. Zote walikuwa wanaruka mageti. Manake wao ndo wanaamini zaidi nyuma kuliko ndani ya uwanja. Lakini sisi tunaamini ndani ya uwanja. Ukiwa bora ndani ya uwanja utapata matokeo. Ila wao kwa sababu wanaamini kwamba huko nyuma ndio kunapowapa matokeo, na ndio hivyo vitu vinavyoendelea, wanahisi kwamba na sisi tunafanya vitu wanavyofanya wao. Ndio maana hata mzee Mpili aliwaka sana kwenye press yao pale. Wewe umeitisha press kwa ajili ya kuzungumza, watu wanajadili kwamba nyinyi na Singida kuna urafiki, kuna undugu. Zungumzia hilo. Sisi tunazungumzia afya ya mpira. Yeye anaenda kuzungumzia vitu ambavyo hata havipo. Haya wachezaji wake, sisi tuchukue majina tuyapeleke wapi? Tuna shule zetu tumeanzisha, tunataka watoto wakajifunze bali. Labda wanaandikisha majina ni wale wa kuandikisha sensa, watoto wakaanze mwaka wa awali. Sisi tuna muda huo, hatuna chuo sisi. Na wala hatujaandaa academy ya kuchukua wachezaji kwenda kucheza pale Simba pale Bunju. Bado jambo halijakamilika. Tutaandikisha sensa ya nini? Hiyo sensa tunawaachia wenyewe. Serikali kwa ajili ya sensa yao ya makazi kila mwaka. Tunawaachia wenyewe, sisi haituhusu hiyo, sio jambo letu. Kwa hiyo mimi namuona tu anahangaika kwa sababu kashazoea nyuma mwiko, afu kaenda kule nyuma ule mwiko kakuta ushaondoka, haupo. Kwa hiyo anajadili ule mwiko kachukua nani?
Bwana
Hamjui alochukua ule mwiko. Kwa hiyo wajiulize wenyewe.
usinihamishe hapo. Mwewe mimi nakaa kwenye mwewe.
Si ndio huyo mwewe? Sasa nakuhamisha vipi? Ndio maana kupa data, ndio huyo mwewe mzee Mpili sikawaka hapa, kalalamika sana. Ina maana wao wanaamini sana vitu vya giza kuliko uhalisia. Na ndio maana huyo mwewe alivyotua kubeba zile bipsi, wakajua kabisa huyo mwewe katuma na upande wa pili kwa sababu tuna mechi tarehe 8. Kumbe hicho kitu hakipo. Yule mwewe yeye alijua kile kitoweo, kaenda kabeba, kaondoka nacho. Lakini kwa sisi tunafurahia kwa sababu na wao ndio inaendelea kuwatoa mchezoni.
Sasa kwa nini mwewe achague? Kwa nini mwewe amechagua za wachezaji hatari tu?
Mimi sasa hilo sijui. Sababu hizo nimeziona clip mtandaoni inavyosemekana kwamba kachukua bipsi ya Pacome na Aziz Ki ndio alizozibeba. Sasa hatujui kama ni kweli iko hivyo, lakini tunachoona sasa kabeba mzigo anaondoka nao kama kunguru. Kunguru wewe unamchagulia nyama kuchukua. Kunguru anabeba kitu chochote anakiona kinafaa. Au hujai kumuona kunguru? Kunguru anavizia, akiona hichi kinafaa anabeba anaondoka nacho. Hiyo utajua wewe. Kunguru anabeba mpaka nguo kama kasuku.
Mbona
Kasuku anatumwa. Haya mwewe katumwa na nani?
Mnandi unafurahi sana?
Subiri, Kasuku anatumwa. Mwewe ametumwa na nani?
Mbona Mnandi unafurahi sana?
Nani?
Wewe unafurahi sana.
Mimi sifurahi. Yaani mimi nastaajabu tu. Kuona jambo ambalo silielewelewi na wenyewe tayari wanakaa wanapata mashaka kupitia yule mwewe. Basi wakifungwa utasikia yule mwewe ndio kasababisha wafungwe. Lakini mimi naamini yule mwewe hakuwa na jambo baya, ila wao wameweka taswira mbaya kutoka na wao ndio wanapenda hivyo vitu. Lakini naamini yule mwewe aliona kile kitoweo abebe aende kujisevia. Na kama watamfuatilia zile bips watazikuta huko.
Wapi?
Si huko alikoondoka yule mwewe, waangalie tu mwewe ameenda upande gani, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi. Waangalie katika zile pande nne za dunia, kaenda upande gani?
Au atamkuta kule. Kule atamkuta kule.
Kule wapi wewe, mbona upataji? Kule wapi? Kule wapi? Bunju.
Kule kule kwenu kule.
Bunju.
Kwenu kule.
Au wapi?
Kwenu.
Waende Bunju kama watakuta bipsi kule. Waende kule. Sasa yule mwewe atoke kule, sisi tunafuga mwewe pale Bunju. Sasa tumetengeneza uwanja kwa ajili ya kufanya mazoezi, hatujafuga mwewe pale. Wao ndio mashaka yao wala wachanganya. Na ndio sababu ya engineer kwenda kuchungulia hii. Hii ndio imemfanya engineer akachungulia hii. Yaani kachungulia afu kaletewa mwewe kwa sababu ilikuwa mwewe hajatua baada ya yaani baada ya kwenda kuchungulia kwa mzee Mzizi, kurudi tu mwewe anatua kambini. Hii ni hatari. Hii ni hatari baba. Hii. Hii kama wakwele wanakwambia chumvi kwa semengo. Unajua manake? Chumvi kwa semengo.
Kwa hiyo
Yaani wakwele kitaka kukufanyia umafia kwenye mboga ile wanapikia vile vikaango vile. Sawa? Kile kikaango unakuta kimevunjwa pande mmoja. Kwa hiyo chumvi inawekwa pale. Kwa hiyo wewe lengo lako kukomoa yule mboga ambaye haina chumvi. Kwa hiyo wenyewe kwa wenyewe wakikaa pale kwenye kula hapa wanaambizana. Mbali chumvi uli sasa unasikia chumvi mbali kwa semengo. Sasa wewe kwa semengo ndo wapi? Upaelewi. Na maana wanamaanisha kwamba chumvi iko pale kwenye pengo. Kwa hiyo unatakiwa wote tule pale kwenye pengo. Ila wewe mgeni utakula kule hakuna chumvi. Ndio kinachotokea sasa hizi.
Kwa hiyo kwa hili ambalo limetokea, nyinyi Simba mnafurahi Jumamosi kuna ushindi.
Ushindi upo mkubwa. Sasa kama tayari wenyewe kwa wenyewe kule inaonekana hawaaminiani, wanachukuliana mpaka vifaa vya michezo. Sasa mwewe si wao huyu. Mwewe wa nani? Wenyewe kwa wenyewe wanazungukana hapo, wewe mwewe wao.
Mbona dabi zingine tulikuwa tuone haya mambo haya?
Yaani tujiulize sasa. Kwa nini sasa hivi? Kuna nini hapa? Kwa nini? Mbona tujasikia kwamba mwewe katua kwenye kambi ya KMC kaenda kuchukua bips?
Kwani
Wala Kingodi. Kwa nini asitue huko? Au aende pale Mbweni pale kwenye Tanzania? Mbona hajatua pale?
Au ndio ubaya ubwela huo?
Hakuna ubaya ubaya, akasema mzee Mpili.
Mzee Mpili ndo kasema huu ubaya ubwela huu. Mpaka mzee Mpili anajua ubaya ubwela, si hatari. Huko kuna moto, kazini kwa Jangwani kuna moto, kwa wazee kuna moto, kwa wachezaji kuna moto, kwa wasemaji kuna moto, na kwa viongozi wenyewe wa klabu kuna moto.
Kwa hiyo Jumamosi jitu linakufa.
Yaani huko kila kitu cha moto, maji ya moto, mboga ya moto. Chura sasa hivi akae kwenye maji pale bwawani.
Kwa hiyo Jumamosi jitu linakufa.
Nakwambiaje, chura anapenda maji, lakini sio ya moto. Maji yakiwa ya moto chura huwezi kumuona kwenye maji. Sasa hizi vyura wote pale Jangwani wanakaa karibu na lile jengo, hawakai kwenye maji kule.
Nakuulizaje? Ina maana kwa mazingira haya Jumamosi kuna jitu linakufa?
Jumamosi kuna balaa, unaambiwa namba zimefutwa lakini zimerudi. Yaani hakuna kazi ngumu kokote pale kazini.
Ndio mambo ya mwewe hayo.
Umekaa umefanya makazi zako pale ofisini, afu bosi anakuambia vile ulivyoviandika pale vyote havipo, naomba kaniandalie hesabu mpya. Hiyo baba inaumiza kichwa, unaweza usilale siku hiyo.
Kwa hiyo ndio mambo ya ndio mambo ya mwewe hayo.
Kwanza kuiandaa upya. Sasa si ndio mambo ya mwewe hayo? Sasa hizi hesabu zimekuwa. Yaani engineer alimwambia bwana, sisi wazee tushashindwa, tushatema bungo. Mganga kadai kuku, lakini kuku kamrudisha. Lete kuku, kuku karudi. Kuku karudi kwa mwenyewe. Kanunuliwa kwa ajili ya kazi, lakini kuku karudi. Jogoo nini limenona lakini limerudi. Wewe unaweza kukubali mganga anaweza kurudisha kuku? Lakini mganga karudisha kuku kamkataa. Kaona hii kazi siwezi. Kuku wenu huyo hapo huyo. Bora msubiri watu mkishinda mtaenda kunywa supu. Kuku karudi. Anatembea saizi mtaani anatamba kuku. Hiyo ni balaa. Kuna kazi kubwa Jumamosi, na ndio maana mimi nawaambia Jumamosi watuletee timu, wasilete mashabiki. Wasipate shida. Saizi mhamasishaji saizi yuko kikangoni, saizi anakaangwa saizi. Anasubiri kuiva. Saizi yuko kikangoni, hana amani hata kusemea hiyo mechi. Ana furaha gani wakati anajua kabisa mechi ikiisha mimi naenda kukaa jukwaa namba 8.
Kuna mwewe.
Siangalii tena mpira. Yeye atakuwa anamwangalia mwewe akibeba bips za wachezaji wengine, sio klabu yake.
Kuna mwewe.
Sasa anakuwepo tena. Si balaa hilo? Wewe unamsikia anazungumza. Ana raha ya maisha. Yaani mapema tu kabla mechi haijapigwa tayari mabalaa yashaanza. Nyumba zinaanza kupasuka kuwa na ufa. Hii ni hatari. Na hii balaa hii itaendelea mpaka mwisho wa msimu. Tunao na tutatamba nao.